Hatukuwasimamisha madaktari wale wawili, daktari wa wilaya ya Korogwe mjini na daktari mteule wa ofisi hii, kwa sababu hawakwenda kwenye eneo la ajali. Hapana, tumewasimamisha kwa sababu ya kutofika kwa wakati kwenye kituo chao cha kazi hospitalini. Wao hawahusiki na lolote kwenye sehemu ya ajali. Sehemu ya ajali ni polisi, zimamoto na watu wengine. Huko tulikwenda sisi. Sisi tumewasimamisha wao kwa kutofika katika kituo chao cha kazi hospitalini, wakati daktari wa wilaya anaishi nyumba yake ni mita 5 kutoka hapa tulipo. Ajali hii imetokea saa 4:30 usiku wa juzi. Mkuu wa wilaya yule Ekaristi Lazaro anokaimu hapa anaishi Lushoto kilomita 70. Alipopata taarifa saa 5 akatoka Lushoto akasafiri mpaka hapa, akafika mpaka eneo la ajali, akaokoa majeruhi, wakaondoa miili, wamefika hapa, daktari hajafika. Mkuu wa wilaya anawapigia daktari, wanamwambia mkuu, taarifa tunayo sisi ndo wa kwanza. Mkuu wa wilaya amefika saa 7 hapa, amepiga simu tatu, wote wanajibu wasema taarifa tunazo, mpaka wamefika hapa saa 11 kasorobo asubuhi. Kamanda wa polisi wa mkoa, kamanda wa barabarani anaishi Tanga mjini, RPC wote kamati ya usalama tunaishi Tanga mjini. Kamanda wa usalama barabarani wa mkoa, staff officer na kuu ya mkoa imefika eneo la ajali, wameshiriki kutoa miili, majeruhi, wamefika hapa ni kilomita 100 kutoka mjini. Daktari anaishi mita 5 hajafika. Mimi mkuu wa mkoa nimepata taarifa ya kwanza kutoka kwa mkuu wa wilaya baada ya kufika hapa. Amenipigia saa 10 na dakika 11 kunipa taarifa. RPC amenipigia saa 10 na dakika 29. Baada ya hapo mimi kuwapa taarifa kuu yote ya mkoa. Baada ya hapo mkuu wa wilaya ananiambia madaktari wako mkuu hawajafika mpaka sasa hivi. Mimi sio daktari na yuko daktari wa zamu, tunatoa rufaa hivyo hivyo kutokana na hali yao. Umeona kweli referral inaweza kutolewa na mkuu wa wilaya? Kwa hiyo nikamwambia mimi basi sina sababu ya kuja huko, mimi utanikuta wapi? Bombo. Tangu saa 10:30 niko hospitali Bombo nasubiri majeruhi. Daktari anayotakiwa huku hajafika. Alafu watu wanasema tuwasamehe, sema tunawaonea, kama huku ndio kuonea watu. Serikali iko tayari kuwaonea watumishi wake. Kwa hili wafiwa, naomba radhi sana, hatuwezi kulea uzembe huu.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mtoto wa siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.